Naam, nafikiri walimu hawa ni wilaya ya Kisarawe, nikiwa na mimi mwenyewe pia. Wilaya yetu ya Kisarawe ina madrasa zaidi ya 200 na ina walimu zaidi ya 340. Waliokuwepo hapa ni miongoni tu mwa walimu wachache miongoni mwa walio wengi ambao hawakujaliwa kuhudhuria katika hadhara hii. Wamefurahi sana, inshallah utasikia walimu mahitaji yao, changamoto zao kwako, na utasikiliza, utajua namna gani ya kuyafanyia kazi mambo hayo. Mimi si msemaji kwa sababu msemaji yupo ambao walimu tumemteua, utamsikiliza atachozungumza kwake kutokana na ugeni wako. Kwa hiyo sasa tunashukuru sana kwanza ujio wako, tunasema karibu sana uzungumze na walimu wa madrasa wa wilaya ya Kisarawe. Wa hadha, salamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Risala ya walimu wa madrasa kwa Sheikh Nurdeen Kishki tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapokezi makubwa kutoka kwake ambaye ametuwezesha leo, na pia tunakushukuru wewe kwa kuacha kazi zako nyingi kuja kututembelea sisi walimu na Waislamu wa Kisarawe. Tunakushukuru sana Sheikh Nurdeen Kishki. Sisi walimu wa madrasa tunaendeleza misabaka kila mwaka tukishirikiana na taasisi yetu ya Juwaki. Sasa tuna mwaka wa 11. Changamoto Sheikh Nurdeen Kishki, tuna matatizo ya kuwafundisha Qur'ani vijana sababu ya kukosekana ujuzi na hali ya kuendeleza jambo hili kutokana na ugumu wa uchumi kwa walimu. Pia kituo maalum. Shekhe, kwa kuwa wewe mzoefu na ni mtu wa Qur'ani unayemudu kuandaa kuyafanikisha mashindano ya Afrika na taasisi yako ya Al-Hikma, Jumuiya ya Waislamu wilaya ya Kisarawe Juwaki, tunakuomba kupitia taasisi yako itujengee kituo cha tahfidhi al-Qur'an katika wilaya yetu. Tuna eneo lenye ukubwa wa ekari 6 hapa kijijini Kauzeni. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutukubalia ombi letu. Allah tubariki sote, amin. Wabillahi tawfiq.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tena nidhihirishe furaha yangu kukutana nanyi katika eneo hili la Kauzeni, na furaha yangu inazidi kuongezeka baada ya kukutana nanyi walimu wa Qur'an. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema Qur'ani hapewi ila yule ambaye aliyechaguliwa na Allah. Qur'ani haihusishwi na mtu ila awe ni mteule wa Allah. Ukimwona mtu anajihusisha na Qur'ani kwa namna moja ama nyingine, ujue huyo ana istifa min Allah, ana uteuzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ushahidi wameupata kupitia katika aya inayopatikana katika suratu Fatir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Katika kipande hichi tu panaonyesha Qur'ani hapewi ila yule ambaye Allah amependa ampe, na hapewi ila yule aliyeteuliwa na Allah. Aya imeanza thumma awrathna, kisha tukawarithisha. Hii maana yake Qur'ani ni urithi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kipande kilichofuata, alladhina istafaina min ibadina, wale tuliowateua katika waja wetu. Kwa hivyo pamoja na unyonge tulionao watu wa Qur'ani popote pale tulipo, sasa wakati ufike unyonge uondoke, kwa sababu kazi hii haiwezi kufanywa ila yule ambaye ameteuliwa, amechaguliwa na amerithishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama katika tafsiri ya aya hii wameikhtilafiana katika maeneo makuu mawili. Wako waliosema aya inakusudia mitume na manabii, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, wakasema ni aya hii inawazungumzia manabii na mitume tu. Kwa hiyo mitume na manabii ndio waliorithishwa. Ibadina ni wingi wa nini? Wa abdi. Kwa hiyo ibadina hapa waja wetu wamekusudiwa wale wateule wa Allah ambao ni mitume na manabii. Lakini kauli ya pili, hapana, aya hii haiwazungumzii kabisa mitume na manabii, inazungumzia waja wa kawaida tu. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa nini kauli hii ina nguvu? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewagawanya watu katika kutumikia kitabu katika maeneo makuu matatu. Faminhum dhalimun linafsihi, miongoni mwao wako ambao wamedhulumu nafsi zao, hawaitendei haki kitabu. Wakasema mtume gani kajidhulumu? Kaidhulumu nafsi yake. Kwa automatically kipengele cha kwanza faminhum dhalimun linafsihi huwatoa mitume na manabii ambao ni masumun. Tumeelewana ndugu zangu eh? Wa minhum muqtasid, miongoni mwao wako mambo yao ni kati kwa kati, kuna kipindi wanakitendea haki, kuna kipindi wanajisahau. Alafu kundi la tatu, wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na miongoni mwao wako ni wenye kushindana katika kheri kwa idhni ya Allah. Kwa mantiki hii Qur'ani hapewi ila yule ambaye aliyeteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hadithi imekata shauri, imekata mzizi wote. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, alkhairiyatu kulli alkhairiyya, mbora wenu ni yule aliyeisoma Qur'an, aliyejifundisha Qur'an, wa 'allamahu, na akaifundisha. Sharti hapa uisome na uifundishe. Ukiisoma ukabaki nayo kwenye khairia haupo, kwenye ubora haumo. Mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Hakuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema mbora wenu ni aliyejifunza somo fulani na akaifundisha, ila ni somo la Qur'ani peke yake. Walidhalika mmoja katika wanawachuoni anasema ajaban li amri hadha alquran, Maajabu yaliyoje ya jambo hili la Qur'an. Ma ta'allaqa bihi ahadun bihadha alqur'ani illa rafa'a. Kitabu hiki hajafungamana nacho yoyote yule ila kitabu kitamnyanyua. Akasema unzila fi shahri Ramadan fasara Ramadanu afdala shuhur. Kitabu hiki kilipohusishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kilipohusishwa na Ramadhan, kikashushwa ndani ya Ramadhan, na ndio maana mwezi wa Ramadhan umekuwa ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote. Kitu gani kilichoipa Ramadhan utukufu, heshima na daraja? Ni kwa sababu imehusishwa na Qur'an na Qur'an imeshushwa ndani yake. Wakasema unzila fi lailatil qadri fa asbahat khayran min alfi shahrin. Qur'ani hii imeshushwa ndani ya usiku wa cheo, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Kitendo cha Lailatul Qadri kuhusishwa na Qur'ani na uteremshaji, ushushwaji wa Qur'ani, Lailatul Qadri ukawa ni bora kuliko miezi 1000. Qur'ani hii iliposhushwa juu ya kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika suratu Shu'ara, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Qur'ani hii iliposhushwa juu ya kifua cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasara sayyidal khalqi, Muhammad akawa ni mbora wa viumbe wote. Qur'ani hii iliposhushwa juu ya ummatu Muhammad, ilipohusishwa na ummatu Muhammad, ummatu Muhammad tukawa ni bora kuliko nyumati zote. Kwa ndugu zangu, Qur'ani ni kitu chengine kabisa, ni kitabu ambacho hakina mfano, ni kitabu ambacho hakimtupi muhusika wake. Unaweza ukasema, shekhe, sasa inakuwaje walimu wa Qur'an tuna hali mbaya kuliko walimu wote duniani? Sasa hiyo heshima ambayo hatujaiona sie, wewe huioni kwa macho ya kawaida, lakini wewe ni mtu mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na masikitiko tu kwamba umma wa Kiislamu ndo hatujui thamani ya Qur'an. Na ushahidi kuonyesha hatujui thamani ya Qur'an, hatujui thamani ya walimu wa Qur'an. Laiti tungelikuwa tunajua thamani ya kile walichokibeba, wanachokisomesha walimu wa Qur'ani, na walimu wenyewe pia tungejua thamani yao. Hii maana yake kazi bado inatakiwa ifanyike kubwa sana, umma wajue utukufu wa Qur'ani. Wakijua utukufu wa Qur'ani watajua na utukufu wa watu wa Qur'ani. Nisingelipenda kusema mengi sana, naomba nihitimishe na hadithi moja tu. Ndugu zangu, ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hana ndugu, hana baba, hana mama, hana mwana. Hata qul huwa Allahu ahad imesema hivyo, Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hii ni itifaki ya Waislamu wote kwamba Allah hajazaa, hajazaliwa, hana mke, hana mwana. Sawa jamani, eh? Lakini cha kushangaza katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo hajazaa, hajazaliwa, lakini ana watu. Tena akasema ni watu wangu maalum kabisa. Inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu miongoni mwa watu. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Qurani ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum.
Kwa hiyo hongereni sana kwa jambo kama hili, na naamini hamtaondoka duniani mpaka heshima yenu idhihiri na maisha yenu yabadiliki, kwa sababu watu wa Qur'ani wote ambao leo mnawaona katika macho ya kawaida, mnaona kidogo wana hali nzuri, hawakuwa hivyo mwanzoni, na wao walikuwa ni pango pakavu tia mchuzi, lakini baadaye wakabadilika, kwa sababu Qur'ani imewabadilisha. Allah anataka kuona subra yetu. Ndani ya Qur'ani tukufu, watu pekee watakaolipwa malipo bila ya hisabu ni wafanyao subira tu. Katika suratu Zumar, innama nini? Yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watakuja kulipwa wafanyao subira malipo yao bila ya hisabu. Tufanye subira, tusikate tamaa. Hatujapata hapa, lakini akhera tutakuwa sisi ndo nambari 1 katika VIP first class inshallah. Na naamini Qur'ani haiwezi kumpoteza mtu wake kwa asilimia zote. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah atawapandisha watu kupitia kitabu hiki na atawashusha watu. Nyinyi mna sifa zote za kupandishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kitabu hiki, kwa sababu mmekisoma, mnakisomesha na mnakitumikia. Hizi ni hongera zangu kwenu na faraja ambayo nimependa niwape kwa muda huu mfupi. Baada ya kusema hayo, nimewaletea zawadi ya Qur'an, misahafu kama 1000.
Takbir.
Kwa sababu hapa ndo pahala pake pa kusemea eh? Kwa hiyo niombe wasaidizi wangu waanze kuteremsha, akabidhiwe Sheikh Sama hapa, mwenyeji wetu mkuu. Wote ni wenyeji, lakini yeye ndio mwenyeji mkuu. Azipokee, alafu ziende katika madaris kadri mtakavyohitaji. Zikipungua tutawasiliana, tutafanya maarifa inshallah. Nimesikia risala, tunahitaji kituo kikubwa cha kuhifadhisha Qur'an. Kama nilivyosema pale kwenye jiwe la msingi, mimi si mfanyaji, mimi si chochote, si lolote, ni sa'i katika wale wanaoenda mbio kufanya mambo ya kheri. Allah aniwezeshe na hili pia kwa baraka ya Qur'ani tukufu. Kama kuna michoro mnayo mtanipatia, kama hamuna mtachora mtanipatia inshallah. Naamini Qur'ani yenyewe itafanya kazi yake hii ya kujengwa kwa kituo hiki. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Nawashukuru kwa mapokezi mazuri haya na nashukuru kwa kikao hiki kifupi. Sina la kuwalipa, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la khairi. Ahsantum. Jazakumullahu khairan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsant.
Kishki TV, nuru ya dini yako.